Na mtazamaji wa Global TV, hii ni Global Jamii program ama kipindi ambacho tunakukutanisha na watu tofauti tofauti ambao wanakutana na changamoto tofauti tofauti, ziwe za kimwili ama za kiroho, tofauti tofauti. Na Global Jamii imekuwa ikisaidia watu wengi na wengi wamekuwa wakipata misaada mbalimbali kupitia kipindi hiki kwa jinsi ambavyo tunaonesha kiundani na watu ambavyo wanatazama na kila mtu kuchukulia vile anavyochukulia. Kama unavyokumbuka mtazamaji, mwaka jana mwezi wa 11 tulifanya program na Mama Judith pamoja na binti yake Judith, na wengi iliwagusa sana. Hivyo tuna machache ya kuyasikia kutoka kwa Mama Judith. Mimi ni Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Sande Bushiri pamoja na Brighton. Heri ya mwaka mpya mami.
Na nyie pia.
Amina, tujaonana tangu mwaka jana.
Ni kwenye mihangaiko, tunajua maisha yenyewe lazima mtu ahangaike.
Naona roho umejaa, leo umejaa furaha.
Nimejaa furaha sana tu.
Na mtazamaji, mwezi wa 11 mwaka jana kama nilivyokuambia, tulimtembelea hapa Mama Judith na tukaweza kufanya naye kipindi ili tuweze kufanikisha chochote kulingana na changamoto ambazo amekumbana nazo. Na labda kuna chochote ambacho kimebadilika?
Namshukuru Mungu kwa kweli kuna chochote kimebadilika kwenye nyumba yangu kupitia misaada ya Watanzania ambao wameweza kunichangia, wamenichangia, nimepata hela, nimeweka nyumba yangu umeme, ilikaa miaka 11 haina umeme kutokana na jinsi family ilivyonitenga, lakini namshukuru Mungu nimeweza kupata msaada, nimeweka nyumba yangu umeme, sasa hivi nyumba yangu ina umeme.
Na mtazamaji, hata sisi kwa upande wetu unapofanya programs kama hizi na watu wakaguswa wakaweza kuwasaidia, hata sisi wenyewe inatupa moyo sana. Ni kweli Mama Judith tulivyofika hapa nyumba yake ilikuwa haina umeme, amekaa miaka 11 hana umeme, lakini kupitia Global TV, kupitia programu yetu ya Global Jamii ameweza kuchangiwa na michango ni mingi, na wengi waliochanga Watanzania wanaoishi nchi za nje. Kuna michango mwenyewe nilipokea kutoka Uingereza, kutoka Marekani, wengine kutoka Dubai, wengine Nigeria, wengine hapa Tanzania, Zanzibar. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa jinsi ambavyo watu mmeguswa, na tunaamini mtaendelea kuguswa zaidi, na Mama Judith utapata misaada mingi tofauti na hii.
Asanteni sana, shukuruni sana, Mungu azidi kuwabariki.
Na unawaambiaje wale Watanzania wengine ambao hawaamini, wanasema sisi tunawahoji nyinyi kwa ajili ya kupata manufaa, nyinyi hampati kitu?
Kwa hawa sio kwamba ni tapeli, hapana, ni watu ambao Mungu amewabariki kutoa misaada kwa watu wenye shida. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri Mtanzania yote mwenye tatizo, mwenye yani yule mwenye shida ambaye ana mtoto mlemavu asimfiche ndani, aweze kumtoa ili aweze kuonekana. Kwa hawa watu ni watu ambao Mungu amewabariki sana kwenye hichi kipindi.
Na Waswahili wanasema mtazamaji, mficha maradhi kifo umuumbua. Wengi sana wanapokuwa na watoto wenye hali kama alionayo Judith ama zaidi ya hiyo, wanaona aibu, wanaona kwamba mimi nikisema mtoto wangu labda ana ulemavu wa aina fulani, labda nitaonekana wa ajabu, labda na laana. Hapana, unajikosesha misaada, unajikosesha baraka. Pengine Mungu alipanga kwamba utakapomuonesha mwanangu kwamba yuko hivi, basi Mungu atakusaidia, unaweza kupata msaada kutoka sehemu moja ama nyingine. Pia Mama Judith, tuambie, baada ya kupokea hivyo misaada, na watu wengine bado tunajua wameahidi mpaka kuanzia wiki ijayo, kuna wengine wamesema wanatoka nje wanakuja wiki ijayo, kwa maana bado watu wanaendelea kujitoa, si ndio? Una kitu gani ambacho unafikiria unaweza ukakifanya?
Nashukuru kwa sababu nyumba yangu kama mnavyoiona ni nyumba ambayo yani nilihamia kutokana na majukumu niliyokuwa nayo, nikakaa huko kwa shida hivyo hivyo mpaka sasa hivi haijaisha. Kwa hiyo ningeendelea kupata misaada kwa Watanzania ambao wameguswa na hali yangu mimi, jinsi ni maisha ninayoishi. Nilikuwa naomba kama kutaendelea na misaada yote niweze kukarabati nyumba yangu, nipige plasta.
Mimi naamini mwanzo ni mzuri na Mungu ataendelea kufanya mambo mengi.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema wa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini?
Kabla ya Yote ni changamoto zipi ambazo pia ulikuwa unakutana nazo kipindi kile ukuziweka wazi na sasa hivi unaona angalau zimepunguzwa?
Nashukuru kama hivi nimepata umeme, hata nani huyu mtoto akijisaidia usiku naamka nawasha taa sasa nambadilisha. Sio kama ilivyokuwa kabla sijapata umeme. Hata mimi mwenyewe nikitaka kutoka nje au mtu akigonga, na sio kwamba anauliza tena kwamba we ni nani, hapana, nafungua namwangalia we ni nani basi. Kwa hiyo nashukuru sana Watanzania wenzangu, Mungu azidi kuwatia nguvu na baraka nyingi, kipato chenu kipate kuongezeka ili mzidi kutoa msaada kwa ajili ya huyu Judith. Mungu awabariki sana.
Natamani nikae weponi mwako, nikae miguuni pako, ni utazame uzuri wako, nisogeze sauti yako, nikae weponi mwako.
Mara nyingi nikija hapa mara mbili tatu ambazo nimefika hapa na kuona unapenda kusoma sana Biblia ama neno la Mungu. Je, ni kitu gani kingine ambacho ungependa kuwa nacho hapa ili kikuongezee faraja?
Kweli ningeomba, nilikuwa nimekaa hapa nasoma neno la Mungu, ningeomba angalau niwe na kifriji kidogo, angalau niweze kufunga hata maji, niuze hata ice cream kwa ajili angalau niweze kupata angalau kipato kidogo, matumizi ya kuweza kutumia na mwanangu, ili nisiweze kwenda kuhangaika huko, nimwache mtoto hapa ndani mwenyewe. Mheshimiwa Makonda huwa nasikia anasaidia sana watu kwenye redio, namsikiliza na namwombea Mungu azidi kumbariki kwa msaada anaotoa hasa kwa watoto walemavu, yatima na wajane. Mungu azidi kumbariki awe na moyo huo huo.
Mtazamaji wa Global TV, hizo ni shukurani zake Mama Judith akiwashukuru Watanzania wote mliojitoa, mnaoishi ndani na nje ya nchi hii, mmeweza kumchangia, mmemsaidia, ameweza kupata fedha za matumizi madogo madogo, ameweza kuweka umeme kwenye nyumba yake ambao ameishi hapa miaka 11 hajavuta umeme, lakini saizi nyumba yake ina umeme. Anawashukuru sana na mimi nawashukuru sana sana, lakini pia ameshukuru Global TV ambayo imeweza kumulika tatizo lake na hata Watanzania mmeona. Lakini ameongeza zaidi shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kwa jinsi ambavyo anajitolea kwa watu, yatima, wajane na kila namna. Mtazamaji, kuendelea kutupata vilivyo, usiache kudownload application yetu ambapo unachukua simu yako kisha unaenda kwenye program ya App Store na Play Store, una download application hii ya Global Publishers ambayo itakusaidia ama itakurahisishia wewe kuweza kupata breaking news, vipindi vizuri, Global Jamii, All These Gold, Beauty and Styles, mpaka home, bila kusahau hadithi nzuri zinazotungwa na mtunzi mahiri Untouchable Eric Shigongo ambazo zinapatikana kwenye mfumo wa audio pamoja na mfumo wa maneno. Na hii ni kwa wale wote ambao mnatumia simu za iOS pamoja na simu za Android. Mimi ni Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na director Sande Bushiri pamoja na Brighton.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Global Online TV.
Teknolojia kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.